Wimbo ambao unasema uliimba na Wema wa shoga yake mama. Unaweza kutukumbusha kidogo watu wakumbuke shoga yake mama?
Shoga yake mama, wewe shoga yake mama, we shoga yake mama, tunakupenda sana mama, machana na wenye laana wanaleta uhasama, shoga yake mama. Huo ndio wimbo ambao nimeimba na ye kaimba verse ya pili, hiyo ni chorus.
Kwa hiyo Wema hapo naye alikuwa anaingia hapo.
Mimi nimepiga verse ya kwanza, Wema kapiga verse. Jamani, mkisikiliza humo mtajua Wema sauti ya kuimba anayo. Unajua mtu mwingine anaweza kahisi kama kazingua humo ndani, lakini itafute hiyo ngoma shoga yake mama afu sikiliza verse ya pili. Utasema kumbe kipaji cha kuimba yule dada anacho, na kama angeamua sasa hivi angekuwa yuko mbali sana, ila nafikiri hapendi tu mambo ya muziki kufanya.
Okay. Mwisho kwa kumalizia, shoga yake mama. Huu aliutunga nani na kwa nini shoga yake mama ilikuwaje mpaka?
Wimbo tulijiimbia mimi na Wema. Kulikuwa na kaka moja anaitwa Abu, kulikuwa na Tini Dadi, hawa wote walikuwa wanamuitaga Wema mama. Mimi nilikuwa rafiki yake Wema. Kwa hiyo walikuwa wanapenda kuniita mimi shoga yake mama. Yaani shoga yake mama yao ambaye mama yao ni Wema. Kwa hiyo shoga yake mama, shoga yake mama. Ndio maana tukaimba wimbo, ukiusikiliza ndani mashairi yake ni kama tulijiimbia mimi na Wema, mimi na shoga yangu yeye. Ndio idea ya wimbo ilipotoka.
Kwa hiyo Wema alikuwa rafiki yako kivile sana.
Kipindi hicho yani ni kwamba ukimuona umeniona, si asubuhi, si mchana, si jioni, si usiku. Tuko wote muda wote hadi tunavaa sare. Yeye ndo alitoa hela ya mimi kwenda kurekodi nini, nikarekodi wimbo wa Majanga. Ndo wimbo wa Majanga ndo wimbo wangu wa kwanza unakwenda masikioni mwa watu, na wimbo ambao ulivyoenda tu ukafanya vizuri. Pale ndo njia yangu ya muziki ilivyo. Nilivyorudi Dodoma akasema tumsainishe sasa. Kwa hiyo mimi nikasainishwa na kampuni ya eMasters ambayo ndo HK ndo walikuwa usimamizi wa kunisimamia mimi kwa mara ya kwanza, ndo nakwenda kurekodi wimbo wa Majanga.
Kwa mara ya kwanza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, katika kuhakikisha tunajiridhisha kwamba Wema Sepetu ni mwanamuziki kama ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza, tumelazimika kumtafuta Snura atupe uhalisia wa hilo.
Katafuta dancers wangu wawili nikawafundisha, nikasema ili niwe na kitu tofauti, hebu nilete style fulani ya kiuno. Kwa mara ya kwanza nikawafundisha wale watoto kiuno, nikawafundisha, nikawapika vizuri ndani ya siku hii moja tu, kwa sababu mimi nilikuwa mzoefu.
Lakini pia Snura anafunguka na kuelezea juu ya maisha yake halisi kuanzia ameanza mziki mpaka hapa alipo.
Kama nilivyosema, nilikuwa nacheza ngoma za asili, na ngoma za asili kiuno kilikuwa kinahusika sana tu.
Tuungane pamoja.
Kuna baadhi ya ngoma unakatika haswa tena. Kwa hiyo ikawa rahisi kuwafundisha. Baada ya hapo nakumbuka tulirekodi Alhamisi, Ijumaa nikapata nyimbo jioni, Jumamosi nikafanya mazoezi, Jumapili show.
No, kwa siku mbili, siku ya tatu.
Ehe, show tukaenda pale Maisha. Tufika pale kipindi kile kina Tunda wako na Babu Tale. Wakasema mtangulize Snura nianze, yani unajua ile tunaonekana ni mwigizaji najulikana, lakini kwenye muziki ni underground. Kwa hiyo tutangulizwe kwenye show, wakanitanguliza. Kitu ambacho nilikifanya kilikuwa ni cha tofauti, watu hawajawahi kupata kitu cha hivyo. Jinsi namna ya viuno vyetu tulivyokuwa tukivipeleka na zile nyimbo tulivyokuwa tukicheza, watu walipata msanii mpya, kwa sababu kulikuwa hakuna msanii wa kike aliyekuwa akicheza kama mimi.
Ni nyimbo gani ambayo
Raisi ni mtu ambaye alikuwa anakatika sawa, lakini sisi tulikuwa na ukatikaji wetu wa tofauti kabisa, ambao mtu anaona kabisa hiki ni kitu tofauti ambacho nimekipata. Kwa hiyo tulivyofanya pale show, jinsi mashabiki walivyonipokea mimi, Babu Tale alibidi arudi kule backstage akamwambia jamani, tuliyemtanguliza show kamaliza. Kitu alichokifanya huko ni balaa. Nilijituma kiasi kwamba ni mwenyewe nilishuka, nilijiuliza hivi ni mimi ndio nilofanya vile. Kwa hiyo baada ya pale HK kwa sababu alikuwa anafanya kazi pale, na alikuwa anafanya kazi ndio hiyo kampuni ya eMasters kipindi hicho. Ikabidi kuzungumza na kampuni kwamba wanawezaje kunisaidia, wanawezaje kunisimamia ili niweze kuwa msanii wao. Basi hiyo akasema tumpe show uwanja wa Tipi. Kulikuwa na show zile zamani za ni wakati wako, zile ni wakati wako tu alikuwa anafanyika. Nikapewa pale, nilivyopewa nikabamiza tena. Hapo kumbuka sina nyimbo yoyote redioni. Naomba tukumbuke hili. Sina nyimbo yoyote inayopigwa redioni, wala sina nyimbo yoyote mshabiki wangu wanaoijua. Ni kwamba mimi naenda pale nacheza masebene, napiga nyimbo yangu moja hiyo shoga yake mama, nimemaliza. Lakini nitavoanza na ule ubunifu wangu tu. Wa mbele wanataka kupanda kwenye stage, wa nyuma wanataka kuja mbele. Yaani ukifika muda wangu mimi askari ndo wanafanya kazi sasa ya kuzuia watu. Kwa sababu pale Tipi nilivyofanya nikafanya balaa, wakasema tumpe tena Mwembe Yanga. Mwembe Yanga nikaingia na staili ya mimi ndo mwali, alafu wale dancers wangu ndo wananicheza mimi, nilijifunika.
Dancers walikuwa wangapi?
Wawili tu.
Wadada.
Wadada.
Kwa mimi nimetoka pale nimefunikwa nini, nimekaa mbele kabisa, nimefumba macho kama mwali, likapigwa vanga pale. Mwali kainuka anacheza. Watu we, yani ile show show kweli. Nilipotoka hapo nikapiga nyimbo yangu. Nyimbo yangu moja shoga yake mama. Wakasema tumpe tena Dodoma, nikapewa tena Dodoma. Nilivyorudi Dodoma wakasema tumsainishe sasa. Kwa hiyo mimi nikasainishwa na kampuni ya eMasters ambayo ndio HK ndio walikuwa usimamizi wa kunisimamia mimi kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Ndo nakwenda kurekodi wimbo wa Majanga. Sitaki kumtaja aliyetoa hela hata hiyo ya kurekodi wimbo wa Majanga, ila mnamfahamu.
Ni nani?
Ndo mtu, sitaki kumtaja kwa sababu mwenyewe hajaniruhusu nimtaje. Yeye ndo alitoa hela ya mimi kwenda kurekodi nini, nikarekodi wimbo wa Majanga. Ndo wimbo wa Majanga ndo wimbo wangu wa kwanza unakwenda masikioni mwa watu, na wimbo ambao ulivyoenda tu ukafanya vizuri. Pale ndo njia yangu ya mziki ilivyo.
Huu wimbo uliosema shoga yake mama, huu aliutunga nani na kwa nini shoga yake mama ilikuwaje mpaka?
Wimbo tulijiimbia mimi na Wema. Kulikuwa na kaka moja anaitwa Abu, kulikuwa na Tini Dadi, hawa wote walikuwa wanamuitaga Wema mama. Mimi nilikuwa rafiki yake Wema. Kwa hiyo walikuwa wanapenda kuniita mimi shoga yake mama. Yaani shoga yake mama yao ambaye mama yao ni Wema. Kwa hiyo shoga yake mama, shoga yake mama. Ndio maana tukaimba wimbo, ukiusikiliza ndani mashairi yake ni kama tulijiimbia mimi na Wema, mimi na shoga yangu yeye. Ndio idea ya wimbo ulipotoka.
Kwa hiyo Wema alikuwa rafiki yako kivile sana.
Kipindi hicho yani ni kwamba ukimuona umeniona, si asubuhi, si mchana, si jioni, si usiku. Tuko wote muda wote hadi tunavaa sare.
Eti. Tuambie wapenzi wako, watazamaji, wasikilizaji, nini ambacho watarajie toka kwako?
Unajua mimi ukishasema Snura tu wenyewe wanajua, hata nisipoongea wakisema atakuwepo Snura, kila mtu kichwani kwake anajua kutakuwa na kitu gani. Kwa sababu wananifahamu vizuri na mambo yangu wanayajua. Alafu ukizingatia Koma Concert niliimisi mno.
Mara mwisho ilikuwa lini?
Sikumbuki ilikuwa ni lini, lakini pale Tanganyika Packers. Sikumbuki ilikuwa ni lini, lakini ni muda kidogo. Ni tamasha ambalo linaandaliwa vizuri. Tamasha ambalo linatupa ushindani sisi wasanii kwenye stage. Hiyo niwaambie. Linatupa ushindani sisi wasanii kwenye stage. Kila msanii anataka akafanye vizuri. Hii kila mtu anapotaka kufanya vizuri ndio inayofanya mashabiki wetu wapate burudani kubwa. Ndio maana anasema siku hiyo mashabiki watapata burudani kubwa iliyokamilika. Kwa sababu mimi sitakubali nionekane mimi sijafanya vizuri. Mimi nataka niende pale mimi ndio nionekane nimeondoka na kijiji changu.
Snura anafahamika kwa miondoko ya mauno au kata viuno. Sasa hivi uko vizuri? Maana unaonekana umekuwa fat kidogo.
Sijui nipige zile staili zangu ngumu. Tatizo da. Baba, usinifanye nikajiachia kesho kutwa yake nikaitwa. Maana mimi nikwambie kakangu, hata ninenepe niwe kama nyumba, mwili wangu umeshakubali. Yaani mwili wangu haukatai chochote. Yaani nafanya chochote ninachokitaka mimi kwenye mwili wangu. Nageuka vyovyote ninavyotaka mimi. Ila nisiongee sana. Tukutane tarehe 4 pale Tanganyika Packers. Alafu ndio utaelewa kwamba mimi nimenenepa au nimekonda. Mara unaweza kubadilisha kusema Snura kakonda sasa hivi kwa nitakachokifanya.
Labda Snura, wimbo ambao unasema ulimba na Wema wa shoga yake mama, unaweza kutukumbusha kidogo watu wakumbuke shoga yake mama?
Shoga yake mama, wewe shoga yake mama, we shoga yake mama, tunakupenda sana mama, machana na wenye laana wanaleta uhasama, shoga yake mama. Huo ndio wimbo ambao nimeimba na ye kaimba verse ya pili, hiyo ni chorus.
Kwa hiyo Wema hapo naye alikuwa anaingia hapo.
Mimi nimepiga verse ya kwanza, Wema kapiga verse. Jamani, mkisikiliza hapo mtajua Wema sauti ya kuimba anayo. Unajua mtu mwingine anaweza kahisi kama kazingua humo ndani, lakini itafute hiyo ngoma shoga yake mama afu sikiliza verse ya pili. Utasema kumbe kipaji cha kuimba yule dada anacho, na kama angeamua sasa hivi angekuwa yuko mbali sana, ila nafikiri hapendi tu mambo ya muziki kufanya.
Okay. Mwisho kwa kumalizia, kila kitu kina changamoto yake. Kitu gani ambacho hautokisahau katika kuingia katika muziki? Kuna kitu kama ukapita kama makwamo ama changamoto, lakini ukakomaa ukaweza kusonga mbele. Tukumbushe.
Kiukweli siwezi nikasema nina changamoto ambayo nitaielezea kwamba hii ni changamoto. Hapana, unajua mpaka ukiulizwa swali kama hili ukaambiwa uelezee changamoto, basi kweli uwe na changamoto kweli kweli, hata watu wajifunze kupitia changamoto. Isiwe vitu vidogo vidogo hivi vya kuvisolve wewe ukaibeba ukasema kama changamoto, utawatisha hata wanaokuja. Kwa hiyo lazima uwe na changamoto kweli, mtu aseme huyu kweli alipitia hili ni kubwa.
Mimi binafsi sijawahi kupitia jambo kubwa sana kwenye mziki. Kama ambavyo nimekuelezea, nilikuwa kwenye mikono salama. Sababu mziki wangu nimeuanza nikiwa niko kwenye kampuni ambayo imeninyanyua,
Nyota yako imeanza kung'aa mapema.
umeelewa. Kwa hiyo sikupitia yale magumu kusema mimi sijui nimepata mateso au nimepata sijui nini, hapana. Hapana.
Umetisha, asante sana, umetisha sana, umeongea vizuri sana Snura.
Haya, asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.